إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا نساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni, lakini ikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu mwenyewe kumcha Allah. Ndugu zangu katika imani, khutba ya leo kwa msaada wake Allah tabaraka wa taala, anwani yake sababu nuzul ya kuteremka Suratul Masad, sababu iliyopelekea kuteremka kwa Suratul Masad. Ndugu zangu katika imani, Suratul Masad Allah tabaraka wa taala ameiteremsha mwaka wa 4 baada bi'athati nabii alayhi salatu wassalam, baada ya kutumwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mwaka wa 4 wa utume, sura hii ikaja kuteremka, ambayo ni sura ya 6 kuteremka kwa sura zilizokuwa zimemtangulia kabla yake. Sura ya kwanza kuteremka ni zile aya 5, Suratul Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sura ya pili kuteremka ni surati Nun wal qalami wama yasturun. Sura ya tatu kuteremka ni Suratul Muzammil, ya ayyuhal muzammil. Sura ya nne Suratul Mudaththir, ya ayyuhal mudaththir. Sura ya tano ni Suratul Fatiha, na sura ya sita ni Suratul Masad. Sura hii ndugu zangu katika imani ina mazingatio yaliyokuwa makubwa katika mahusiano ya maisha yetu, katika muundo wa da'wa. Inatupa taswira jinsi gani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam da'wa mpaka sisi, mimi leo, mimi na wewe, kwa fadhila zake Allah tunarukuu na kusujudu yaliyompitia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pengine vile vile sura hii inaweza kujenga imani, ikatujenga imani katika maisha yetu kwa kumcha Allah tabaraka wa taala. Sura hii ndugu zangu katika imani imeteremka ikimzungumzia mtu wa karibu mno na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni ammi yake na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sote tunafahamu babu yake na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Abdul Muttalib, ambao tarehe hizi Waislamu tutakiwa tu tunazifahamu kuliko kufahamu mambo ambayo ya kipuuzi ya usajili wa wachezaji na mambo mengine ya haramu. Waislamu, tarehe hizi ni tarehe muhimu katika maisha yetu, kwa sababu zinafungamana na itikadi zetu, zinafungamana na akida yetu. Sio Waislamu wakeshe kwenye mitandao waangalie mchezaji gani kasajiliwa mpya, mchezaji gani kaachwa. Sote tunajua babu yake na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Abdul Muttalib, ambaye jina lake alikuwa anaitwa Shaiba al-Hamdi. Allah tabaraka wa taala alimruzuku watoto 17. 11 walikuwa ni wa kiume na 6 walikuwa ni wanawake. Hawa 11 wa kiume, mkubwa wao walikuwa ni Harith ibn Abdul Muttalib, wa pili ni Zubair ibn Abdul Muttalib, wa tatu ni Abu Talib, wa nne ni Hamza, wa tano Adrar, wa sita Ghaidani, wa saba Al-Muqawwim, wa nane Abu Lahab, wa tisa Hajar Abdul Muttalib, wa 10 Abbas, wa 11 Abdullahi ibn Abbas ambaye ni baba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika sita ambao walikuwa ni dada zao alikuwa ni Safia binti Abdul Muttalib ambaye ni mama yake na Zubair ibn Awam. Kulikuwa kuna Atika, kuna Arwa, kuna Barra, vile vile kulikuwa kuna Ummu Hakim pia Baidhaa. Hawa walikuwa ndio watoto wa Abdul Muttalib ambaye baba wakubwa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na shangazi zake na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanne wale wote katika wanamume, hawa wanne ambao walikuwa ni Abu Talib, Abu Lahab pamoja na Abbas na Hamza. Hawa wanne hawa walidiriki wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa utume. Hawa walidiriki wakati Mtume sallam anapewa utume. Ndugu zangu katika imani, wamesilimu wawili ambaye ni Hamza ambaye amekufa mwaka wa 3 Hijiria katika Ghazwatul Badri, na Abbas ambaye huyu amekufa mwaka 32, mwaka 32 mwezi wa Rajab, na akakoshwa na Uthman ibn Affan na Abdullah ibn Abbas na Qutham na Ubaidillah na Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Huyu mji alipokufa, mji wa Madina ulitikisika mpaka Uthman ibn Affan aliweka polisi wa Kiislamu kutawanya watu, kuwepo na nidhamu katika mji wa Madinatul Munawwara. Ndugu zangu katika imani, sisi tunataka kuonyesha hapa hii ni familia ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini kulikuwa kuna huyu ambaye ni Abu Lahab. Jina lake huyu alikuwa anaitwa Abdul Izza ibn Abdul Muttalib. Lakabu yake ilikuwa anaitwa Abdul Izza, Abdul Lahab. Jina lake alikuwa anaitwa Abdul Izza. Kunia yake au lakabu yake alikuwa anaitwa Abu Lahab. Wanasema watu wa tafsiri, Kwamba lahab ni zile cheche za moto zinazokuwa zinatoka. Kwa maana hiyo huyu bwana alipewa lakab kwa maana alikuwa ni handsome, anameremeta. Waarabu walikuwa desturi wakati huo wa kuwapa watu majina ambayo yanafungamana na sifa zao. Kwa huyu alipewa jina, alipewa lakab ya Abdul Lahab, lakini jina lake ni Abdul Izza. Huyu ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nubia biiqra, yani alipewa utume kwa kuambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, akawa ni mtume, hakuwa rasul wakati huo. Kisha faursila biya ayuha almudaththir kum faandhir wa rabbak fakabbir, akapewa urasul. Kwa mtume ni nabii rasul sallallahu alayhi wasallam. Wakati anatangaza dawa ya mtu mmoja mmoja, anamlingania dini ya Uislamu, wakaingia watu ndani ya Uislamu kina Abu Bakar, Khadija, Ali, Mus'ab na wengineo. Allah subhana baada ya miaka minne akamteremshia wahi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kauli yake Allah, wa andhir ashirataka alaqrabin. Sasa toka nje, tangaza dini tena, anza na jamaa zako wa karibu, hawa Makureishi. Simama, anza kuambia kwa dhahiri wa utambue Uislamu. Fasaida nabii alayhi salatu wassalam ala Safa, Mtume Muhammad akapanda katika jabali Safa. Jabali hili ndugu zangu, ndio pale mtu yoyote anayefanya sa'i, awe amekwenda katika ibada ya hija au umra, huanza sa'i katika jabali Safa. Allah anasema inna Safa wal marwata min sha'airillah. Kwa hapo kwa kuna kilima kikubwa kidogo, Mtume akapanda pale, fajaala yunadi, kisha kwa sauti ya juu akawa anaita ya bani Fihr, ya bani Adi libutuni Quraish. Hawa walikuwa katika yale makabila ambao ndio makabila yote ya Makuraish yanazungukia kwa wao. Anaita hata ijtamau nas, watu wakakusanyika pale. Fajaala rajul idha lam yastati an yati yursil rasula, mtu akiwa kadharurika siku hiyo, anasikia wito ule, anaona yeye haendi, anamtafuta mtu ambaye nenda wewe kaniwakilishe, kuna nini hapo? Tukamsikia anasema nini. Ndio siku ya mwanzo, watu wengine hawajui. Ndugu zangu, fajaa Abu Lahab, akaja Abu Lahab ambaye ndiye ami yake na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Quraish pamoja na Makuraish. Faqala alayhi salatu wassalam, araaitahum law akhbartukum anna alkhayla biwadin turidu an yughira alaykum akuntum musaddiqai. Nataka niwaambie hivi, nikiwapa habari lau kama kuna msafara, kuna maadui wako nyuma huku wanataka kuwavamieni nyinyi, mtanisadikisha kauli yangu? Qalu naam, kwani tusikusadikishe wewe? Ma jarabna alaika illa sidqan, hatukuwahi kusikia kamwe katika maisha yetu yote ila wewe ni mkweli. Anta asadiqil amin, wewe ni mkweli mwaminifu, kauli yako ni kauli ya haki. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema inni nadhirun lakum baina yadayhi adhabun shadid, mimi ni mlinganizi kwenu nyinyi nikiwatahadharisha na adhabu iliyokuwa kali, adhabu ngumu kwenu. Ya ayuha nnasu Qul la ilaha illa Allah tuflihun, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mfaulu. Watu wote baada ya kusikia kauli hii walinyamaza kimya, kila mmoja anaitafakari kauli hii. Lakini ndugu zangu katika imani, Abdul Izza ibn Abdul Muttalib ammi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam alipomsikia, ndio mtu wa mwanzo kumpinga Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Damu yake, faqala tabba lak sairi al-yawm, umeangamia ya Muhammad, imeangamia mikono yako ya Muhammad. Leo siku nzima wewe umetuharibia siku, umetupotezea muda. Alihadha jamaatana, wewe unatuita kwa sababu ya jambo hili la kipuuzi. Faanzala Allah, Allah kateremsha Qur'ani, sura hii, Suratul Masad, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Ndugu yangu katika imani, kabla sijaitafsiri sura hii, niendelee kwa matukio ambayo ya kuelezea ndio ujue tafsiri ya sura hii. Abu Lahab alikuwa ana mke wake, kunia yake ni Ummu Jamil. Ummu Jamil jina lake huyu Ummu Jamil alikuwa anaitwa Arwa binti Harb. Huyu Ummu Jamil na Abu Sufiani walikuwa ni ndugu, kaka na dada. Ummu Jamil na huyu Ummu Jamil na Abdul Izza Abu Lahab walijaaliwa kupata watoto wa kiume na watoto wa kike. Watoto wao wa kiume ni Utba wa Utaiba wa Mut'ab, na wa kike alikuwa Darra na dada yake. Lakini huyu Abu Lahab alikuwa na vijana wake hao niliowataja, Utba na Utaiba, walioa mabinti wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni Ruqayya na Ummu Kulthum. Dada yao mkubwa ambaye ni binti wa Mtume Zainab, yaliolewa na Abul As. Kwa hiyo ilipoteremka sura hii, kwanza binti wawili wa Mtume Muhammad wako ndani ya nyumba ya Abu Lahab, Ruqayya na Ummu Kulthum, wameolewa na watoto wa Abu Lahab ambaye ndio Qur'ani inateremka kwa kumtaja yeye na mke wake, wakiwa ndani ya nyumba ambayo mabinti wa Mtume wameolewa mule. Utba amemuoa Ruqayya na Utaiba amemuoa Ummu Kulthum. Mtume baada ya kuelezea mimi ni mjumbe kwenu nyinyi, Allah akateremsha Qur'ani baada ya Abu Lahab kumnyooshea Mtume mkidole na mkono, tabba laka ya Muhammad wasairi al-yawm, imeangamia mikono yako ya Muhammad, umeangamia Muhammad. Allah akateremsha Qur'an, tabbat yada abi lahabi wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab na yeye mwenyewe ameangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, hayatomfaa mali yake alokuwa ameichuma wala watoto wake. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, Hayakumfaa mali yake aliyokuwa ameyachuma wala chochote. Sayasila naran dhata lahab, atauingia moto mkali wa Lahab wenye kubabua na kuunguza. Wa mraatuhu, na mke wake Ummu Jamil. Wa mraatu hamalat alhatab, aliyekuwa anabeba kuni za miba anakwenda kuziweka kwenye mlango wa Mtume na njia alokuwa anapita Mtume. Fi jidiha hablu min masad, katika shingo yake Allah subhanahu atamvingirishia kamba iliyokuwa ngumu, atakokotwa mwanamke huyu kutupwa motoni pamoja na mme wake. Ummu Jamil, huyu mama huyu alivyoisikia aya hii, jaat Ummu Jamil ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja huyu Ummu Jamil huyu kwa Mtume sallam, wa nabii alayhi salatu wassalam jalis ma Abi Bakar radhiyallahu anhuma, na Abu Bakar amekaa pamoja na Mtume sallam. Abu Bakar alivyomuona akaambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, lau tanahaita la tuudhik, sogea pembeni kabisa, huyu asije akakuudhi akufanya jambo baya, anakuja kwa shari, huyu mwanamke ni mbaya. Mtu akamwambia hapana, innahu sayuhalu baini wa bainaha, Allah ataniwekea kizuizi baina yake na mimi. Alipofika yule mwanamke, fawaqafat baina yaday Abi Bakar, akaenda kusimama mbele ya Abu Bakar. Qalat ya Aba Bakar, e Abu Bakar, hajana sahibak, rafiki yako anatolea maneno makali, anatuudhi, hujasikia ambao alikuwa ameyasema. Riwaya nyingine ameshika jiwe, anasema nakwenda kumpiga nalo Muhammad kichwa chake. Ummu Jamil. Lakini hamuoni Mtume, anamuona Abu Bakar, na Mtume na Abu Bakar wameketi pamoja. Abu Bakar ambia, la wa rabbi hadhihi albinya, na apa kwa yule ambaye Mola wa hili jengo Alkaaba ile, ma nataka bishi'rin, Muhammad hazungumzi kwa mashairi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hawezi akasema maneno ya mashairi pekee, hapana. Wala yatafaqahu, wala azungumze maneno ya upuuzi kutoka mdomoni mwake. Faqalat, akasema innaka la musaddiq, wewe unamsadikisha. Anaondoka Ummu Jamil, hamuoni Mtume, anakwenda nyumbani kwake kwa mabinti wa Mtume Muhammad sallam, anaanza kuwaudhi mule, hasira zote zinarudi kule. Hebu fikiria, binti yako ameolewa nyumba fulani, kisha unagombana familia ile, na yeye yumo ndani ya dhima yao, atayapata madhila mangapi katika nyumba ile? Lakini Abu Lahab na watoto wake hawa wawili aliwaambia, ikiwa mtaendelea kuwa na hawa mabinti wa Muhammad, basi kichwa changu kichwa chenu. Kala kiapo. Hawa na wenyewe wakarudi nyumbani, wakaanza kuwapa dhiki na kuwatabisha wake zao kwa sababu tu ya bughdhi walizokuwa nazo katika nafsi zao juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini huku wakati yanaendelea haya, bado Makuraish na wenyewe wanafanya kila aina ya hila, chuki, bughdha kumuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila yule ambaye alikuwa ana fursa ya kumuudhi Mtume ndio wakati huo anamuudhi, na ndio wakati ambapo masahaba ridwanullahi alaihim kila katika mji wa Makka, ukiingia huku Unakuta ukaadhibiwa, ukiingia huku kauawa, ukiongea huku kafungwa minyororo, ukikadha wa kadha. Na nyumba ya Mtume anatafuta nusura, ataipata wapi? Inakuja misafara Maka, inakuja kuhiji, wanaambia kitu, yasikia kuna habari ya mtu anadai yeye ni mtume, misafara inatoka huko, wanakwenda. Kisha Abu Lahab anawafata wale, anawaambia aina kuntum, mlikuwa wapi? Anasema kuna inda Muhammad, tulikuwa kwa Muhammad. Madha qala, anasema nini Muhammad? Yadai nubuwa, anasema yeye ni mtume. Anaambia kadhab, mwongo huyo, msimsikilize, majunun, mwenda wazimu. Sasa ile jamii ile ambayo ilokuja inamwangalia huyu ni ami yake kabisa, damu yake, na wanasema huyu ni mwenda wazimu huyu. Wanaondoka, wanaacha kuingia kwenye Uislamu kwa sababu wanasema huyu ndio anayemjua, huyu ni katika familia huyu. Wengine wanasema hapana, la nansarif, hatuondoki fi Makkah hatta nasma anhu, mpaka tumsikie anasema nini. Wakimsikiliza wanasilimu. Yanaambia hapana, ndo sasa hivi tafuta waganga itumpe ponyo huyu, ameingiliwa na mashayatini huyu. Anajaribu kuwashawishi watu. Haya maneno haya ndugu zangu yalikuwa yanamuumiza sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Mtume kafanyiwa uadui, kapigwa, kadhulumiwa na watu wa mbali, walimfanyia kila aina ya madhila. Kina Abu Jahal, uadui aliofanya Abu Jahal ni mkubwa mno kushinda Abu Lahab. Lakini Abu Lahab huyu kwa sababu alikuwa ni karibu na Mtume na akafanya hila, akazuia watu wasiingie kwenye Uislamu, adhabu yake ikawa ni kali. Allah kuteremsha Qur'ani mwaka wa 4 wa kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na mke wake, ni kuonyesha kwamba Qur'ani ilikuwa ni kitabu cha Allah, kwa sababu sura hii baada ya kuteremka Mtume ameishi baada ya sura hii miaka 19, wamesilimu walosilimu, lakini Abu Lahab alibaki pale pale na mke wake alibaki pale pale. Lau angelisema nimeingia kwenye Uislamu, ingeonekana Qur'ani enda utaaruf, inagongana. Lakini Allah alimjua na akayajua aliokuwa ndani ya nafsi yake, na Allah akamzuia kwa sababu alikuwa ni kafiri ambaye yeye alifanya uadui mkubwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anakufa Abu Lahab. Wakati anaendelea haya, Utaiba mkwe wake ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anakuja anamshika Mtume, anamtingisha Mtume ambaye ni ndugu yake, ndugu yake, baba zao ndugu, ni mkwewe. Mtume anamwangalia, kaniolea binti yangu, anafanya uadui. Anasema Allahumma sallitu alayhi kalba min kilabika, ewe Mola wangu, malipo ya huu ni yapi? Na kuomba ewe Allah, msalitishe huyu katika mbwa miongoni mwa mbwa zako wewe. Ndugu yangu, huyu siku moja ameondoka na msafara, anakwenda Sham kibiashara. Baada ya muda mfupi alivyomaliza pale, akaenda nyumbani, akampa talaka mke wake na kumfukuza, na ndugu yake akafanya vile vile, wakamfukuza. Walipomfukuza, ikapita muda mfupi, Makuraishi wakafurahi, wakaambia chagua katika ukoo wote wa Quraishi tutakuozesha wewe. Wakamuozesha. Sasa akafunga safari. Angalia dua ya Mtume. Na wao walikuwa wanayakini kabisa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikuombea dua, dua hairejeshwi. Akakumbuka maneno hayo, akasafiri anakwenda Sham kibiashara. Anafika kuna mji mmoja, wakati wamejiandaa kulala, anasikia simba huko anaunguruma. Akashtuka, anawaambia vipi? Anasema si mnafahamu Muhammad aliniombea dua, sasa ina mfungano gani hapa? Anasema mimi naona huyo aliyeunguruma huko simba huyo ameunguruma kwa ajili yangu. Watu wakamwambia bwana, si tuko na wewe, kwa nini haja akuchukue wewe? Wakamwambia njoo. Wakamweka katikati, kisha wakamzunguka, wakaweka mizigo, alale atulie. Allah akawapa usingizi. Akaja simba, ndugu zangu, akaanza kunusa mmoja baada ya mmoja, anafika kwake yeye, akabeba na kichwa akaondoka naye. Dua ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwaka wa 12 au mwaka wa pili Hijiria, mwaka wa 12 baada ya bi'that Nabii alayhi salatu wassalam, vita vya Badri vilivyokuwa vikuja kukaa, Abu Lahab huyu akabaki Makka, akasema mimi siwezi kutoka, sijisikii vizuri, lakini na mbadala wa mtu, mimi kuna jamaa namdai, huyu ninayemdai ndo anatoka. Akamfuata Asi ibn Hisham, akaambia wewe, si unajua mimi nawe tunadaiana? Akasema toka badala yangu. Akatoka yakabaki. Ndugu zangu, alivyotoka vita vya Badri vimalizika tu, siku ya 7 Abu Lahab Allah tabaraka wa taala akampa mtihani, akampa mtihani, akaugua maradhi ya kuambukiza ya tauni, Waarabu wanaita adasa, akawa anatokwa mambaranga mwilini, akabaki ndani ya nyumba siku 7 tu. Abu Lahab mauti akaja kumkuta, anafia ndani, mke kamkimbia, watoto wamemkimbia, ananuka mwili ule, watu wanawafuata watoto wake mwenyewe, mchukueni baba yenu, kamstirini, mzikeni. Wasema tunaogopa hata kumsogelea, maana maradhi haya Makureishi walikuwa wanayaogopa. Angalia adhabu ya Allah, angalia yule ambaye anashindana na Allah. Ikafikia mahala mwili siku ya pili ya tatu wakajitokeza watu, basi naomba tuondoe hata harufu mjini. Wakatafuta miti wakabeba beba wakapeleka juu ya mlima huko, wakaenda wakamtupa, wakamwaga maji, kisha wakachukua mawe wakaanza kumrushia. Ndio kazikwa hivyo Abu Lahab. Na siku ya Kiyama, na bado ndani ya maisha ya barzakh anakula adhabu, na siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala naye anamgoja. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, Ummu Jamil Arwa binti Harb, na yeye Allah tabaraka wa taala akampa mtihani wa maradhi ya bandama, yakambana mapafu, akakaa ndani mpaka mauti yakaja yakamkuta. Ogopa sana wewe Muislamu kupingana na dini ya Allah. Ogopa sana kupingana na dini ya Allah. Allah umuongoza anayemtaka na yule anayetaka kuongozwa. Baada ya fathu Makka, baada ya fathu Makka, ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amekaa, wanakuja kina Abu Sufiani, kina Hindun, kina nani, kina Wahshi na kadhalika, wanakuja kusilimu. Mtume amekaa akamwita Abbas ambaye ni ammi yake huyo Abbas, ammi yake na Mtume, akaambia wako wapi watoto wa ndugu yako? Walibaki pale wawili wa kiume.
ambaye ni Utba na Mut'ib. Akaambia wako wapi? Akaambia wapo, kawalete. Akaenda akawaleta. Alivyowaleta pale walikuwa wanaona haya, lakini wamejaa imani, wamejua haki. Alhamdulillah, kwa fadhila zake Allah wakasilimu watoto Abi Lahab hawa wawili hawa. Dada yao ambaye ni Darra binti Abi Lahab, yeye alisilimu mwanzo na akahama kutoka Maka kwenda Madina. Mwanzo alikuwa ameolewa na Harith ibn Amir, huyu akauawa kwenye vita vya Badri akiwa mushrik kafir. Huyu akaondoka na watoto wake watatu, akahama nao akaenda Madina. Alifika Madina huyu Allah akamruzuku, akamuozesha, Mtume akamuozesha mmoja katika masahaba aliyekuwa handsome kweli kweli katika mji wa Madina, katika masahaba, Ibn Kalabi, ambaye huyu hata Jibril alayhi salatu wassalam alikuwa anapokuja kwa Mtume wakati mwingine anakuja kwa sura yake. Akaolewa huyu. Sasa baadhi ya wanawake, mmoja akatoka katika wanawake wamekaa, wakamwambia, anti binti Abi Lahab, wewe ndio binti wa Abi Lahab wewe? Si Allah amekuteremsha Qur'ani, anasema ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, mali yake haiwezi ikamsaidia chochote, wa ma kasab, hata alichokuwa amekichuma. Na mafuhumu ya hadithi ya Aisha inda Nasai wa Tirmidhi wa Abu Daud, Mtume anasema atyab ma akala rajul min kasbihi, hakuna kitu kizuri ambacho anachokula mtu kama anachokula kutokana na jasho lake. Wa inna walad min kasbi abihi, na mtoto ikata chumo la baba yake. Sasa wewe hijra yako, chote ulichofanya, kheri zako, babako leo hanufaiki lolote. Ikamuuma, akaenda kwa Mtume kumwambia, ya Rasulullah, wananiambia kadha wa kadha wa kadha. Mtume akasimama baada ya dhuhuri, akapanda kwenye membar, akasema, mcheni Mola wenu wala msiniudhi katika Ahlu Bait. Kwa kuonyesha, ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini ya haki. Abu Sufiani ambaye alikuwa ni khalifa wa sita, Abu Sufiani wa sita, wa kwanza alikuwa Abu Bakar, wa pili akawa Umar, wa tatu akawa Uthman, wa nne akawa Ali, wa tano akawa ni Hasan, wa sita akawa nani? Muawiya radhiyallahu anhu. Lakini Muawiya huyu anaisoma Qur'ani, baba yake anaisoma Qur'ani, familia inasoma Qur'ani. Wa mraatuhu hamalat alhatab fi jidiha hablu min masad. Watoto wake Abu Lahab, Utba na Darra na wengine wanaisoma aya hii, mama yao, baba yao wanaingizwa katika moto wa Jahannam, kuonyesha kwamba Uislamu, yule ambaye atakayeshikamana muongozo baina yake na Mola wake, huna ndio faulu. Leo wako wangapi leo wako tayari kumwasi Mola wao kwa sababu ya kuridhisha familia zao? Leo mke wa Abu Lahab, Ummu Jamil, anaingia motoni kwa sababu ya kushirikiana na mume wake kumuudhi Mtume, kuzuia haki. Yeye na mume wake Allah anawahukumia kwenda motoni. Wewe leo mangapi unayaona ya mke wako, ya binti zako, ya ndugu zako, unayanyamazia kimya. Ah, naona haya, nitasemaje? Itakuwaje? Hii ni kadha. Wanamuudhi Allah, wewe unasema basi nitafanyaje? Utafanyaje? Angalia vyuma vilivyokuwa vimepita, wanasimama kwenye swala, watoto wa Abu Lahab wanasoma Quran, tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Anayekusudiwa ni baba yao na mama yao, na wanaisoma Qurani ndani ya swala, na wanaisoma wakijua kwamba hawa Allah amewaingiza motoni kwa sababu ya ukafiri wao. Kuna zaidi ya hapo, Wewe unaswali hujui mkeo ukaswali, hujui mwanao ukaswali, wewe una uko hapa unamwona binti yako kavaa suruali, wewe unasema dunia leo nitasemaje sasa mimi? Dunia leo nitasemaje mimi? Watoto wanaharibika, wewe una kusema nitasemaje mimi? Na wanasema wanazuoni wa usul, al-ibra bi'umumi lafzi la bi khusus sabab, mazingatio ya jumla yote hayatahusisha sababu fulani. Ikiwa kuna aya ziliteremka kwa maswahaba kwa matendo fulani, wewe akikupitia na wewe umo, na wewe umo. Muogope Allah, hakuna almujamala katika dini. Ikiwa mtume, watu wa familia, watu wa damu yake mwenyewe ndio wa kwanza kumpinga, wewe nani katika ulimwengu huu? Unaweza ukapingwa na watu wa familia yako. Ni dunia hii. Cha msingi ni haki peke yake. Simama kwenye haki, rejea kwa Allah. Yako mambo mengi, lakini tumezungumza kwa ufupi kutokana na muda. Allah aturejeshe katika dini hii, atupe ibra na mazingatio. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ansur ikhwana al-muslimina fi kulli makan wansur ikhwana al-mujahidina fi sabilika fi Gaza ya rahim al-masakin wa ya rahim al-mustad'afin. Allahumma ansur al-mujahidina fi sabilika fi Gaza. Allahumma ansur ikhwana al-mujahidina fi Gaza ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimus salat.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.